Vile Rais William Ruto alikiuka ahadi kuhusu mambo ya nyumba. Na gazeti hili imeweza kuchambua manifesto ambayo ilikuwa imeandikwa pale na serikali ya sasa ama Kenya Kwanza ukipenda, na kulingana na hiyo manifesto hawakuweza kueleza vile watakuwa wanatekeleza hii mambo ya nyumba pamoja pia na ile mambo ya afya pale, msikilizaji. Kulingana na hiyo manifesto wanasema kwamba the ruling coalition did not directly signal a levy deducted from worker salary to finance housing projects and also proposed a modest contribution capped at 3000 per household. Yaani katika manifesto ya Kenya Kwanza hawakusema kwamba watakata wafanyikazi mshahara, lakini walipendekeza kwamba kila nyumba iweze kutoa a maximum of 3000 Kenya shillings per household per month ili.